Mkutano wa hadhara ulioandaliwa na mbunge wa jimbo la Bukombe Dr. Doto Mashaka Biteko ambao umefanyika katika kijiji cha Azimio kata Uyovu, naibu waziri wa maliasili Mary Masanja amewaeleza wafugaji wa nyuki kuwa Rais Samia Suluhu hataki katika uongozi wake wananchi wake kupata kero. Hivyo tamko waliolitoa mwaka jana kwamba wafugaji wa nyuki wilayani Bukombe waendelee na kazi yao, hakuna tamko jingine.
Sasa mwaka jana nakumbuka tulikuja na Mheshimiwa Waziri hapa na tuliruhusu, kama mnakumbuka, wangapi walikuwepo kule? Tulikutana kule wapi kule? Wafugaji wa nyuki walioko kwenye maeneo ya hifadhi wataendelea na shughuli zao za ufugaji mpaka pale ambapo serikali itatoa tamko lingine.
Awali akiongea kwa niaba ya wafuga nyuki, diwani wa kata ya Uyovu amemuomba naibu waziri amemuomba waziri Masanja awaangalie kwa jicho la huruma, kwani zao hilo ndilo tegemeo kwa wananchi.
Maliasili tunakushukuru sisi wananchi wa wilaya ya Bukombe na kata yetu ya Uyovu. Mimi mwenyewe binafsi nilifika kwenye ofisi ya waziri wa maliasili na utalii mwezi wa 6, tukakutana na Balozi Dr. Pindi Chana, akaniahidi kwamba shughuli hii atashughulikia changamoto zote zinazogusa hifadhi ya Muyovozi. Kimsingi nampongeza kweli, na yeye amekuwa mwenye kauli ya kusema na kutenda. Tumekuona sasa umekuja, kilio chetu na imani kitapata majawabu.
Wa mkoa wa Geita Martine Shigela katika mkutano huo amesisitiza kuwa watendaji wanatakiwa kutatua kero na si kutengeneza kero.
Baada ya sensa na naibu waziri akishaondoka, nitakuja kufanya mkutano, na huo mkutano utakuwa wa kero na kuwasikiliza watu wote wenye matatizo, tuweze kushughulika na hizo kero. Kwa hiyo wale wote ambao wanahusika na kutengeneza hizo changamoto, kwa maana ya wataalamu, kama unajua una kero hujaimaliza, bora utangulie kwenda kuitatua kero kabla sijafanya hiyo ziara.
Makunga Peter Makunga.